Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Wewe ni rapa, si ndio?
Yeah.
Kuna marapa wengi kwa hapa Bongo. Ni yupi ambaye unamchukulia kama role model wako?
Mi so siri Young Killer.
Young Killer.
Ya mshikaji yani yule ananipaga vibe kubwa sana. Yupo Young Killer, japo nawapenda wengi. Unajua kuna yule ambaye ndo moyo wako kindakindaki sana, nitoka ngaki mtoto.
Ndani Young Killer hapo kati.
Ya Young Killer, mimi napenda kuwasikiliza kina Stamina, Roma, kuna mshikaji anaitwa Disaster Vina, Young Lunya kama hivyo, japo sasa hivi wana mabato yao lakini nawafuatilia au nawapenda sana.
Disaster, yeah. Wote.
Umeelewa? Wakina Nacha, Bando, MC, ya kina Kontawa, Nea Mitego.
Yeah. Kontawa, yeah.
Ya mi kiufupi mi ni mpenzi wa muziki. Kwa hiyo hata kama msanii wangu ambaye ni role model wangu mi nampenda, hata akiwa anafanya nani battle zile na mshikaji wake, mimi ule mshikaji akifanya kitu kizuri mi napenda. Na huwaga napenda sana tu kusikiliza vitu tofauti tofauti vya marapa ili niweze kujifundisha vitu vingi.
Yeah.
Wakina Maarifa wale, Dogo Janja, Young Dee, ya wote nawapenda. Yaani mi ni mtu fulani ambaye huwaga napenda muziki tofauti tofauti. Siimbi lakini unakuta hata na za kwenye kuimba zile. Mimi zote nazisikiliza.
Okay.
Ya, ni mpenzi tu na zile vibe. Yaani ukiamka leo natamani nisikie taarabu, ni taarabu tu.
Namdani.
Yaani kama ikifika mida ya saa 6 na nataka tu hapa hapa nisikilize vitu singeli amsha amsha.
Muda wa singeli sasa.
Na ya hapo singeli. Nikiamua nisikilize vitu ambavyo sielewi, naenda wa Nigeria, Waingereza huko sijui nani. Hivyo. Nikiamua hip hop na waingiza wote na wasikiliza. Yaani kifupi tu mimi ni mpenzi wa muziki.
Ni jambo ambalo linaleta hamasa pia ambalo ni zuri.
Yeah.
Kwa hapa kwetu kuna nyimbo ambayo yoyote ambayo imewahi kufanyika mpaka wewe mwenyewe ukaisikiza ukasema da, sasa ningekuwemo humu, kuna namna ningepita hivi ingekuwa vibe, kuna namna.
Ya, ni kweli kuna nyimbo nyingi ambazo zimefanyika humu. Mimi mwenyewe nilitamani sana yani ningekuwemo ninge raha. Kuna ngoma fulani hivi ya Fighter EMODA inaitwa sijui DX sijui nini. Ile ngoma yani ina vibe fulani maana natamani yani ningekuwemo humu haya fresh. Kuna ngoma nyingine ya Max Vocal alifanya na Fire Neo, ilikuwa ni ya Safari. Ya Safari. Ile ngoma niliwakuta wanarekodi studioni nikatamani hata niweke kitu. Nasema washikaji wakaniambia mwanangu unajua nini hii kitu hapa, yani aliyetoa hela yake nini nini nini, anataka tu mtu mbili.
Nitatamani.
Nikasema dai sasa basi poa hata kitu. Ikawa hivyo. Yani kuna baadhi unajua ukiwa studioni, sisi tuna tabia sana kupenda kwenda kwa studioni. Sasa unakuta kuna mabiti yanapigwa yale mpaka mwenyewe unaingia kwenye vibe na mwanangu nipe hata nafasi hata sekunde 30 tu.
Sema da. Ni uwe hapa kati.
Ni uwe huo. Lakini mshikaji mara anakubania akamwambia, we. Sasa sijui anabana kwa sababu anajua labda utamuua zaidi au utaharibu, ndio hivyo ila kaka kama hiyo sielewi.
Kwa upande wako tayari kuna ambao ushawahi kusikia ukatamani afu mpaka ukaiandikia verse kabisa?
Ano. Mimi sijawahi kufanya hivyo. Tofauti tu nikipenda sana ngoma naiweka repeat sana, yani naisikiliza sana.
Naisikiza mara kwa mara.
Naisikiliza sana alafu napenda kuangalia alivyotamba mpaka kanikosha.
Anasema mshikaji alivyopita ni nini yani mpaka hii kalifurahisha yani mpaka kero.
Kafikiria nini?
Ya hivyo tu.
Hujua kufikiria labda unaweza ukamcheki yote ukamwambia oya, ili goma nimeelewa nataka tufanye hata remix.
Shida ni moja. Sasa hivi mimi sijawa na mtu wa kunisimamia. Kwa hiyo nguvu ya kumwambia wewe mwanangu tufanye remix inakuwa ni ngumu kwa sababu naye atataka chochote kitu.
Okay. Maokoto sasa.
Ya hapo ndo panakuwa pagumu. Sasa hapo na mwanangu, sawa unataka remix, hela studio vipi? Tunafanyaje sasa? Mimi mwenye ngoma yangu tunaishije?
Tunaishije na mimi ni goma na nini?
Nini nauli sijui nini, sio kwenda studio kurudi kula. Sasa unajikuta wewe mwenyewe pakavu, yani bado una hustle. Unavunga tu unaona.
Inabidi ujitafute.
Inakaa kama hivyo. Hapo sasa.
By the way, umekuwa ukiongea sana kuhusiana na swala la management na nini na vitu kama hizo. Ni kwamba hujapata mtu ambaye anaweza akasimama nyuma yako na akakupush uende mbele.
Ya, mi mpaka sasa hivi bado sijampata na bado namtafuta sana. Yaani natamani nimpate mtu wa kunisimamia kwenye game awe serious zaidi. Yaani akiwa serious na mimi nitakuwa serious naye zaidi.
Ni mbinu za aina gani unazotumia ili kuwatafuta?
Yaani bahati mbaya au ubovu wa bahati, simu yangu mi kubwa ilifeli, dondokea kwenye maji ikawa imekufa. Nilikuwa natumia mbinu za kuwatafuta kupitia mitandao, lakini nikaona njia nyingine nijaribu kuongea na watu wa medias, ya nifanye kitu kama hivi interview, alafu niongelee hili swala la kutafuta watu wa kunisimamia.
Okay.
Ya, na watu wengine ambao kidogo wao wanafanya, kwa sababu wanaofanya huenda wana connection nyingi tofauti tofauti. Unaweza ukamfuata akakwambia, wewe mwanangu subiri kidogo, nikiongea na mshikaji nini utapata.
Yeah, kweli.
Sema bahati mbaya mpaka muda huu bado sielewi. Ndio wanasema mwenye huruma hanaga bahati.
Kwa hakuna yoyote ambaye labda amewahi kukufariji labda.
Tofauti tu na watu wenye TV kwamba mwanangu usijali, nitaangalia harakati za kukupa interview tufanye ili tuone kama utapata wa kukusimamia.
Okay, mi naamini kwa muda huu kuna watu ambao wapo wanatuangalia sasa hivi. Unaweza ukawaangalia pia na ukawaaminisha kwamba unaweza kufanya, wakikuamini na kukupa nafasi.
Sana tu. Kwanza yani mtu akiniamini na akanipa nafasi, mwenyewe anafurahia. Maana atasema nilichelewa vipi, huyo mdogo alikuwa mbali.
Mlikuwa wapi?
Ehe, nataka watu kama hao kwa sababu mimi bro, mimi natamani sana yani nimpate tajiri ambaye ananiuliza, "Oya mwanangu vipi, hakuna mangoma mengine tuingie studio?" Ndio mimi nataka yani mimi nikiraiki yani kupitia bosi. So mimi nimsumbue bosi, nimwambie bosi, vipi sasa tumata hela tufanye.
Yeah, yani
Mimi nataka bosi aniulize, "Oya mwanangu vipi, hakuna ngoma zingine nini?" Alafu mimi nimwambie, au imekuwaje?
Kwamba ndo umeishiwa au?
Mimi ndo nitoe sababu sasa za kuishiwa. Nataka mabosi kama hao.
Okay.
Wenye kuwa very serious zaidi.
Ni mtu waaminishe sasa kwa michano fulani heavy.
Fulani. Yeah. Kwa tunafanyaje sasa?
Twenzetu. Kitu kama akapela fulani hivi.
Kapela yani pakavu ya. Okay, yeah. Is Mr. RAM_RAPPER on this track now? Yeah, don't okay. Yeah, toka zama mimi nachana, ninatukana wengi ila sasa nawaona. Nishafanya vitu vingi mpaka nikawa mtoto wa mama. Ila sasa natambua kipi cha kufanya. Mistari mikali inakaa mpaka shwari. Kila nikimtazama baby wangu yupo shwari. Nishampenda toka kitambo nadhari, ila sasa nasikiliza mistari natoka kwa mbali. Okay. Kwa juu natazama naona sakosi, sijui sakosi kasakos inanifanya mpaka najihisi niko sakosi. Yeah. I know. Oh, hivyo like
Twenzetu.
yeah. Huh. Is Mr. RAM_RAPPER this? Oh, yeah. Okay, me, yeah. Who? Ram, Rapper, Ram, Rapper, yeah. Mindo baby, sina vitu vingi ila kwangu cash kama freshi. Nishatizama nikajikuta mwepesi, ila siku hii najikuta mimi mwepesi. Mina flow kibabe najikuta sina vitu vingi najiona mina na ustar na upenda ila unanipa njaa, ila kwangu ghetto najikuta mindo bar freestyle za kisasa ninaruka nazo wanasema mimi ni mwaka, ila najiuliza hivi nikifanya hichi nitakuwa mtoto au nitakuwa mkubwa sasa? Oh, mziki ushanichanganya nikajiona mikingi, nishasikiza wengi wakasema nini, ila nikajiuliza vipi nitakwenda muziki na freestyle nyingi japo sijandaa, nikiona kwa juu na msema ja namshukuru Mungu ninachana japo sijandaa chochote, ila najikuta mimi ndo mwambo.
We. We.
Freestyle kibabe, sina kitu mahabe, ila vyote kama fresh najikuta masabe. Nishapanda mpaka juu nikakuta mahabe, nishakaa kwenye matawi ila nikakaa mwenyewe awe ya wanakata mzizi nikisikiza wanakata hawayamiki.
We.
Nishafanya vingi ila kwangu siambiliki, mistari ya juu nishapanda mpaka chini. Kibebe bibi nishaumizwa ila nikakuliza kwa mapenzi ndo sisemi, nishaumizwa mwishoni nikajiona kingi ila okay.
We.
Huu ndo mtonyo wakati sina vitu sina chapati, nikipata pesa najikuta mi ndo mangi, wananichukuliaje mwezi wa pati, nishafanya vitu vingi mpaka okay.
We.
And P people tunafanya simple, ila mistari utanikuta mi ndo jiko, nikipika tu utasema kiwiko. Nishafanya vingi ila najikuta simple, mistari ya tari ila niko shwari, ukinipanda najikuta mi ni hatari. Hizo freestyle kwangu nifanye nadhari, nikicheki mezani nakuta vitu vingi mani.
We.
Ya, niguse kipi? Kopo au niguse mic nichane unione mtoto?
Yeah.
Au nifanye kipi? Changamoto nikicheki hosi anacheka nakuta moko ya tabasamu nami mwanangu kishua, nikiwa na wewe najikuta mimi ndo mkubwa, ila freestyle nazichana si unajua, nimeshika mic na sasa ninachambua.
We. We.
Okay, ya laza zipo nyingi sana, nikipanda juu najikuta mimi ndo bwana.
We.
Baba yangu mimi sana njua bwana, kila siku asubuhi na nikuta mwana, nina rap nyingi sana, nina rap mingi, ila kwangu mimi najikuta ndo kingi. Okay, yeah. Okay. Yeah. Nikisema ram mwanangu nasema rapa, twende ram ram.
Rapper. Rapper.
Nikisema ram mwanangu tunakwenda twende ram rapa ram.
Rapper. Rapper.
Yeah. Mkononi nina t-shirt na nimeshikilia vinavyo ina sope.
We.
Okay. Oya oya wanangu spidi tafute, twende.
Ah. Yeah. Oh.
Kwa juu nimepigilia blue, nikitizama mbinguni naona kuna wingu blue. Yeah, okay.
Yeah.
All right. Yeah, washikaji kitani wanasikiliza, nina rapu vitu vingi vingi vya kuigiza. Nishaumizwa sana na mapenzi nikalizwa, ila nakumbuka demu fulani akalimiza da. Ninapanda nao tupo nao, ila ghetto tupo kwao, sijakula kwao. Nishachana sana mpaka ndoto yao. Hey. Twende. Yeah.
Ah, we. Oh.
Nikisema ram mwanangu nasema rapa, twende ram.
Rapper.
Nikisema ram mwanangu tunakwenda rapa, twende ram ram.
Rapper. Rapper. Rapper.
Nikisema ram mwanangu tunakwenda rapa ram.
Rapper.
Yeah, na mcheki hose nagusa simu yake, mi nipo hata sina hata.
Yeah. Tuianzie hapa, twenzetu. Oh.
Okay. Okay, yeah.
Yeah, yeah, yeah. Oh.
Okay. Okay, Rom Robert D Danger Boy. Yeah, hosti kibabe anashika mic kimande, akichana nami na nakuta mindo mani, ila freshi, sina kesi, sina resi, nataka support kesho nami niwe resi.
Where? Uh-huh.
Au vipi? Resi wa kike, ila mi wa kiume bwana, sitapendeza kidume.
Where?
Au vipi bwana? Unasemaje? Ila kama vipi tutakahaje na nikicheki na vitu vingi mani, mnaangalia ila hamna kitu mani.
Oh.
Sijui ninye nini au nini. Mbona koromoli nakata sijamini.
Where?
Nikichana natizama kwa wingi, mkononi na cheni ila kamini. Huku blue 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 balls ila fresh ila
Eh bana, mi niseme asante sana. Imekuwa fulani, unajua imekuwa na ka vibe fulani hivi ka moto ambacho it's so hard mtu kuamini kwamba mpaka sasa hivi hauna mtu ambaye anakusimamia kwa michano hiyo mwanangu. Yaani michano yote hiyo kwamba huna management kweli? Au alikuwepo sema kuna namna ame left.
Ano, unajua nini? Kwanza hata kwenye michano yenyewe hapa hii nimekurupuka zangu tu. Unajua ile tunataka tukutembea na beat mdundo, unakuta mashairi hajakaa poa ila tu ni ile ni dunde nayo. Kuhusu management kuni left, no. Haijawahi kutokea kwa sababu sijawahi kumpata.
Okay.
Yeah. Unajua shida ni moja bro. Kuna wale ambao wanausimamia mziki kwa sababu atapwe. Yeah.
Inabidi awe anatajika tu humo ndani.
Mfano kama jinsi wanavyofanya ale fulani fulani, yeye anajisikia raha.
Ale.
Umeelewa? Afu akishaanza kuingiziwa kwenye gharama za vitu sasa anakimbia.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kumpata wa kunisimamia na ninatamani sana nimpate ili tufanye vitu tu tudhihirishe uwezo tulionao ambao tumehifadhi ndani. Niliwahi tu kujiunga kwenye makundi. Toka nilianza nimeingia kundi mbili tu. Kundi la kwanza niliingia tukasotana kauli, mtazamo, kwa sababu walitamani nifanye kilugha zaidi. Alafu nifanye kama watu fulani ambao mimi naona hawafanyi chochote. Kwa hiyo mimi kama hamna, bora niachane na mtu.
Nikawa nimeachana naye, alafu yeye mwenyewe anayumba kishenzi yani. Hela studio tu tabu sana kero.
Mm.
Nikajiunga kwenye kundi lingine likaanza vizuri, vibe kali, lakini na yeye mwenyewe wapi.
Mm.
Unajua sisi bro tumeanza game muda mrefu, kwa hiyo tunatamani sana sana tupate watu serious, yani tukiamua kufanya kazi tufanye kazi kweli.
Mm. Okay.
Yeah, yani tukiamua kufanya tufanye kweli.
Mm.
Yani mpaka wewe mwenyewe unasema ya hapa nimempata mtu sahihi.
Yeah, okay.
Yeah, ndio kitu natamani sana. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye anatamani kunisupport nini, yeah, nitashukuru sana endapo akini DM, japo situmii simu kubwa sasa hivi.
Mm. By the way, tutawekea namba zako kwenye description. And then kama kuna yoyote ambaye anaweza akahitaji, namba yako itakuwa kwenye description, namba yake ipo kwenye description hapo chini na nini.
Ya kitochi changu hicho.
Kwa ni kuichukua na nini, tunaruka naye au vipi?
Tunaishi nayo Tashukuru sana hizo, unajua natamani sana nikimpata ni kwa sababu kuna mangoma mengi sana ambayo nimeandaa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Alafu magoma yenyewe natamani ni muda wote vile ni rekodi alafu niachie. Maana naamini tu kwa jinsi ya uandishi, design ya nyimbo, idea zitafanya vizuri.
Mm. Okay. Mm. Okay. Natamani kujua na hili pia. We ni mtu ambaye una ndoto ya kufanya, si ndio? Mtaa kama mtaa wenyewe. Ni kwamba mtaa wenyewe ambao unakuzunguka umekulea au kuna namna mtaa wenyewe na wenyewe umekutupa?
Ano, kiukweli mtaani wananikubali sana.
Mm. Mm.
Yaani mitaa yangu wananikubali sana. Yaani sio siri. Kwanza wanashangaa, kwa nini udogo mbona ufanye?
Mm.
Naambia bro mimi sijapata, kwa hiyo ipo. Mimi mtaa wangu mpaka mimi ushawahi kunichangiza hela nikashuti video.
We.
Walichangiza ni Wabuku, Jelo, mtaa wakachangisha kabisa.
Mm. Maokoto akapatikana ikaenda studio.
Nikapata yani nikaingia yani studio niliingia kwa hela yangu binafsi, ngoma hiyo Singeli nakumbuka.
Mm.
Yeah, hela yangu binafsi nimehangaika hangaika nini nikapata vihela hela nikaingia studio.
Mm.
Video ikawa ni ngumu, si unajua gharama ya video tena.
Yeah.
Yeah, nikawahusisha wana mtaani.
Naomba maokoto. Mm.
Wakanisupport yani wakatoa buku 5, 10,000, 20, wakazitoa hela nini tukafanya video. Kwa hiyo mtaa unanikubali.
Mm. Okay.
Na mtaa yani nikifanya kitu hata tu nikiwa nafanya mazoezi, yani wanajisikia proud sana.
Mm. Mm.
Wanafurahi, yani wana enjoy.
Mm.
Yeah, ni hivyo tu, bahati mbaya ndo bado hatujapata.
Bado tu.
Yeah.
Mi nakuombea, dua zangu ziko pamoja na wewe.
Amina, itapendeza yani siku moja yani ikaa hivyo.
Naamini Mungu akutangulie na
Nakuja hapa ninavimba na shati kubwa hapo naambia bro, nimefanikiwa kupitia KASACO.
Unakumbuka?
Yeah. Unaelewa?
Yeah, inakuwa ni jambo fulani vizuri ambalo linaleta hamasa pia.
Yeah.
Tofauti na management, ni kitu gani kingine ambacho unahisi kwamba unakihitaji kwa muda huu?
Yani mi bro kiufupi kikubwa kwanza mtu akunisimamia kwenye game.
Mm. Mm.
Alafu kitu kingine yani nataka, kwa sababu sasa hivi sina simu, unajua mishemishe za simu ndo bado nazihangaikia.
Mm.
Unajua sasa hivi muziki wetu au biashara yetu ya muziki imehamia mtandaoni.
Inaomba connection ya
Yeah, connection. Sasa ukiwa huna simu inakuwa kidogo ina ugumu.
yao ya kweli.
Yeah, kwa hiyo inatakiwa ni sana tunataka kwanza kumpata bosi. Alafu kumpata bosi ifuatie swala la simu.
Mm. Haya mengine yatafuata.
Alafu ndo mwingine anafuata, alafu tuanze madude.
Mm.
Mimi bosi akija yeyote yule ambaye yuko very serious, akiniwekea hata shati la kusema eti basi poa, tufanye magoma kwanza tuone anafanyaje, alafu ndo nitakufanyia kitu fulani.
Mm.
Mimi nipo tayari.
But
Hata nikishinda, yani hata nikienda studio nikashinda huko bila kula, fresh.
mm. Lakini mradi umefanya.
Nimefanya tu. Maana mimi nina uwezo, nyumbani wanaelewa, watu wa mtaani.
Okay. Mm.
Nina uwezo wa kuamka saa 10 usiku barazani pale, naanza kuliamsha.
Mm.
Yaani mpaka wengine wanaamka asubuhi wanakuja kuniambia, mwanangu leo umetukera leo. Yaani tumelala zetu nini mara tunakusikia huko.
Hatujalala kwa ajili yako.
Yaani kama ni mchawi hivi hajawanga vizuri leo. Kwa ajili yako. Wewe hamna. Unajua nini vibe tu limekuja.
Mm. Mm.
Yaani kuna ile mtu unaamka, unajua sisi hizi vitu vya sanaa popote kambi wanasema.
Yeah.
Unaweza kuwa barabarani mara idea imekuja. Kuna design tu mtu kagonga.
Inabidi uondoke naye.
Yaani hapo hapo uishi nayo.
Mm.
Alafu ukiwa na simu, unajua sasa hivi kidogo teknolojia imekuwa, ukiwa na simu pale unakuwa hata unaandika verse pale baba, ukifika nyumbani unaenda unaiongezea.
Mm. Yeah, kweli. Mm.
Kwa hiyo nikiamka usiku sina la kufanya, najiangalia, usingizi hauji, nafanyaje? Naliamsha, naweka bitibiti zangu pale, au napiga mangoma watu ninawakubali, wakina Yankila, kina Young Lunya, nani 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 nani, naanza kuyarapu, yani nawafuata humo humo, ni kama moja ya mazoezi yangu.
Mm. Mm. Inabidi twende. Mm.
Yeah, inakuwa sana. Yani hivyo hiyo sana.
Mm.
Yani mpaka kuna muda yani ikitokea sijafanya, watu asubuhi wananiuliza, wewe unaumwa nini?
Mm.
Mbona leo hatujakusikia?
Mbona hatujakusikia ukipiga zile kelele zako?
Imekuwaje leo? Yaani wananichukulia kama mimi alamu yao.
Mm.
Asubuhi wewe vipi? Wewe leo imekuwaje?
Mm.
Mbona hujafanya? Naambia hamna leo nimelala nyuma sana nini?
Mm.
Anasema mwana tumeshakuzoea. Ni ile.
Kesho hakikisha kwanza unatuamsha mapema.
Ya huwaga nafanya hivyo sema.
Mm.
Siku moja wanafurahi, siku zingine wanakeraika.
Mm.
Unajua kuna mausingizi ya siku fulani yana utamu wake.
Mm. Usingizi inabidi unakulazimisha uamke saa 3.
Hayataki kero. Ya, yanakufanya ni uamke saa 3 afu ndio hiyo saa 3 tena unajuta.
Usingizi mbaya sana huo. Mm.
Kwa nini umeamka?
Kwani mbona nimechelewa?
Singeendelea. Sasa wewe unakuja unaanza kurap usiku siku afu yeye anaamka.
Mm.
Anaona kama vile umemkera siku hiyo.
Ndio umemkera sasa.
Ila siku nyingine akiwa na mishemishe zake za kuamka mapema aende.
Mm. Mm.
Ukimwamsha kwa design hizo unaona rap nini akaamka anasema fresh.
Ya, ana enjoy ya. Leo umepatia, umelenga mule mule.
Hapo sawa. Yaani unakuwa alamu ya mtaa.
Mm. Umeniambia kwamba umesoma mpaka form 6 umemaliza, si ndio?
Yeah.
Okay. Elimu uliyosoma inakusaidia vipi?
Kiukweli kabisa, unajua watu wanaelewa tofauti mtu ukiwa na diploma.
Mm.
Ukisoma afu ukapata diploma yako, watu wanaelewa tofauti, wanataka sijui mpaka uwe mwalimu.
Mm.
Au sijui ufanye kazi.
Wewe una kitengo mahali huko.
Yani mpaka sijui wewe unafanya namna. Elimu unayopata shuleni na kazi nyingi tofauti.
Mm.
Moja ya kazi yake inanisababisha mimi niwe mzoefu katika uandishi kwanza, tatu katika kudadisi vitu, katika kufikisha.
Mm. Mm.
Yaani ile naandika hichi kitu kikifika kwa watu kitakuwaje?
Mm.
Kitawaingiaje kwanza?
Yeah, ile penetration ya ujumbe.
Ya, yani ile design ya usomi wangu mimi naiweka kwenye game.
Mm.
Ya, kwenye muziki. Yani sio eti ukisoma ndo mpaka uwe mwalimu, sijui tutakuwa walimu wengi sasa.
Mm.
Sasa yeye inogi.
Kwa hiyo inabidi mpaka walimu wote tunafundishana.
Ya, kwa hiyo ile kusoma kwangu mimi imenisaidia sana. Sana tu, tena vya kutosha sana, sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni mwepesi wa kukariri, kuandika.
Mm.
Ya, hata lugha hizi, si unajua Kifaransa, Kiingereza kidogo japo havipandi sana lakini unakuta ni una uwezo wa kuamua.
Mm. Mm.
Unajua kwenye uandishi wa nyimbo unaweza kuwa unaandika alafu ukaangalia hichi kitu kwa Kiswahili aki match fresh.
Na ngoja nikijaze kwa lugha hii.
Kwa lugha nyingine Kiingereza au Kifaransa, au tu unaangalia design ya kukikata.
Mm. Mm.
Ukakata nini kikaka?
Hakikakaa kisomi zaidi.
Kibabe, yani msomi unajua kuna vitu viwili.
Mm.
Aliyesoma na hajasoma wana utofauti.
Mm.
Hata wakiwa mtaani wote hawana kazi, wana utofauti wa kufikiria.
Kuna namna ya.
Ya, inaonyesha huyu kasoma, huyu mwingine hii ya kafukafu.
Na hapa namna elimu bure hii.
Hii ujinga ujinga huyu. Unajua kwenye kusoma kuna vitu vingi sana. Wasiamini tu kwenye kusoma mpaka uwe mwalimu, sijui headmaster, sijui nani nani.
Mm. Mm.
Ah no. Yani shule unaweza ukaitumia popote. Hata kwenye ma interview, upangiliaji wa kazi wako nini, hata kwenye muziki upangiliaji wa vitu.
Mm. Mm.
Yaani kila kitu ni shule.
Okay.
Na kusoma hakuishi bro.
Mm.
Labda ufe.
Naweza. Mm.
Kwa hiyo bado kama ni kusoma naendelea kusoma.
Mm. Wanasema elimu bora sio sawa na elimu bure. Huu msemo huo unauzingatia vipi?
Elimu bora sio sawa na elimu
Elimu bora sio sawa na elimu bure.
ya mimi nawakubali.
Mm. Mm.
Nawakubali kiasi fulani kwa sababu elimu bora sio sawa na elimu bure.
Mm.
Elimu bure kuna mawili, mtu azingatie au asizingatie.
Si ya bure tu bana.
Si ya bure bwana, kwa shilingi ngapi? Wao huoni vitu vya bure watu wengi hawaendi.
Mm. Kwa sababu naamini vya bure tu hivyo.
Hebu fanya kama mfano.
Mm.
Somesha watoto hapa ni kuwe kuna kakachuo fulani hivi kusoma Kiingereza bure.
Mm.
Utawapata watu wanakuja kwa wingi wiki moja.
Mm.
Inayofuata wanapungua, mwisho wanabaki wawili.
Anaweza kupungua. Mm.
Lakini wakiwa wanasoma kwa hela, kana bukubuku ka mchango hapa, wanasoma kwa nguvu.
Kwamba kuna kabukubuku angalau kamchango. Mm.
Kwa sababu ya nini? Maumivu ya lao.
Mm.
Akichelewa siku mbili, langu inaenda bure hii. Lazima niende.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lazima asome.
Mm. Okay. Imekuwa pleasure sana kuwa na wewe leo. Nafikiri kuna watu ambao tulikuwa nao kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Unaweza ukawaambia kama kuna chochote kile ambacho ungetamani kuwaambia before hatuja sign out.
Ya, mi kikubwa sana unajua mi toka mwanzo nalalamikia tu watu wa kunisupport.
Mm. Mm, support.
Kiufupi pia mnisupport kupitia mitandao ya kijamii. Mimi kwenye Facebook yangu natumia ramrapper_tz pale utanipata.
Mm. Mm.
Ya, ukiniomba tu urafiki mimi waga very simple sana kukubali kwa sababu watu ndo matajiri wangu mimi.
Unatiki. Mm.
Kwa hiyo wakinifollow hata huko. Instagram ninatumia tumia lakini unajua sasa hivi sina simu, kwa nipo kule.
Mm.
Wanaweza kanisearch hivyo hivyo ramrapper_tz, sijui kuna vinamba namba huko wanajua huko.
Yeah. Mm.
Ataiona pale kasura kembamba kako pale. Sema mimi ningependa tu wanifollow kwa saa hivi wanitafute tu Facebook RAM_RAPPER TZ.
Mm. Mm. Okay.
TZ itapendeza zaidi.
Safi.
Au jina lingine nalotumia hilo ndo la nyumbani kabisa, Ramazani Mamba.
We.
Wakiingia pale wananikuta pia kasura kadogo dogo tena kako pale pale.
Mm. Una ujumbe gani sasa kwa watazamaji wa?
Wow. Kiufupi kwanza ni shukuru Kasaco TV cha kwanza, afu cha pili ningewaomba waendelee kuitazama.
Mm.
Hii kitu iko fresh sana, nimeenjoy sana sana.
Okay. Mm.
Alafu kingine ujumbe ni kwamba wazisupport kazi za nyumbani, watunge mkono.
Mm. Mm.
Vijana wao sisi watusapoti, kwa sababu mafanikio yangu mimi ni mafanikio ya kwake pia, au ya ndugu yake au ya mtoto wake.
Okay.
Kwa sababu leo ikitokea mimi hapa nimefanikiwa afu nikafungua hospitali, ile hospitali hainifaidishi peke yangu tu, na wao pia wanafaidika pale.
Yeah, mnakuwa wengi mnaofaidika. Yeah.
Pale kutajiriwa watu bro. Pale kutakuwa wafanya kazi sijui wa kufagia wa nini wa nini. Kwa hiyo wanaposupport mtu mmoja au watu wengi, pia wanajisupport wao wenyewe bila kujua.
Yeah, kweli.
Ya, kwa mimi naomba tu wanaotutazama watusupport kuanzia TV zetu hizi, Kasaco TV, vijana wao sisi. Ya, tunaamini tuna kitu kizuri, tutawafanyia vitu vizuri, kwa hiyo support yao ndo uwepo. Yaani wao wakitusupport ndio sisi tunakuwepo. Wakitukataa tutafunga vyote hivi. Tunaweka ndani. Kwa hiyo tunaomba tu support yao kwa moyo mmoja kabisa. Ya, itapendeza.
Mimi niseme asante sana kwa ambaye tulikuwa na wewe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Official Roykan_255 ndio jina ambalo najiita, naita, afu nimebatizwa na mtaa namna gani vipi wakabariki kwamba hiyo ndo code ya home 255 extra 255.
255 extra. Nikiwa tajiri wewe nakupa jelo.
Au sio?
Sichelewi.
Asante.
Okay. Da, mimi kuna kitu kimoja ningeomba, sorry.
Yeah.
Japo uliniambia kwamba utaweka namba zangu chini, lakini ningetamani hata mimi mwenyewe nisitaje binafsi.
Yeah, okay. Zitaje, zitaje.
Ya, itapendeza zaidi. Natumia simu ndogo. Kwa hiyo atakayenitafuta na akiwa na hitaji ya kunitafuta mtandaoni anitafute kule kule kwenye RAM_RAPPER_TZ au Ramazani Mwamba. Wa kunitafuta hivi kwenye mitandao kawaida tu, kawaida bila bando la watu. Network zile unajua. Anitafute kupitia namba 0753631264 au 0766426180.
Samahani.
Yaani hapo yani masaa 24 nipo free, nazisubiria simu. Alafu nikiona namba mpya yani naipokea kwa heshima. Huenda ndo boss kaja hivyo.
Ndo boss mwenyewe kaja sasa.
Inawezekana.
Lakini pia mimi nakukumbusha kuna habari njema sana kwa wakazi wa Marekani. Je, una uhitaji wa nani masuala ya IOM payment? Unahitaji kulipa masuala ya IOM na vitu kaa hizo. Una uhitaji wa bima and stuff like that, bima ya afya, bima ya gari, una uhitaji wa kurudi Afrika, masuala ya kubook tickets, masuala ya food stamp na vitu kaa hizo. Unaweza kumcheck boss kubwa Kashindi Chile Sangani Baba Feza ambaye ni mmiliki halali kabisa. Hiyo hapa amesajiliwa kiserikali na kampuni yake ya KTS ambaye anaweza kushughulika na hayo masuala. Tulikuwa na RAM Rapper leo, lakini mi sitaki atuache kinyonge namna gani vipi. Tupeleke baba kavu kavu, tuishi nao, tuage ki freestyle fulani hivi.
Kavu kavu.
Tuage ki freestyle fulani hivi.
Okay, let's go.
Yeah.
Yeah. Leo nipo kwenye mic, naisaka chambo, naisaka pesa, naisaka tonge na hwane. Natamani support ije kwangu nioneshe kipaji, niwazirishie watu nilichokuwa nacho kichwani. Ila natazama vitu vingi, nikitazama huku na kule najiona kingi. Nishasikiza vitu vingi, kwanza na enjoy nikiwa Kasaco TV najikuta kingi.
Yeah.
Sina shida, sina vitu vingi kichwani, japo mapenzi ndo yananiumiza. Ila fresh, naishi nao fresh. Ila kwangu mimi najikuta niko fresh tu. Peace my love love nigga. Wazazi wangu wananiambia vitu vingi dogo sijui fresh. Viko vingi, sema unajua vina, yani vitu vikiwa vingi sana unachanganya mambo mengi.
Inachanganya mafaili ya. Mimi niseme asante sana, tuna sign out kama hivi.
Yeah, go.
Tangazo letu hilo hapo jamani. Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service.
Ndiyo, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.